Kwa majina naitwa Faridi Mohamed Mbegu almaarufu kama CK Cholo Kobisi Mtumbadi. Nilivyokuwa naanza haikuwa rahisi, kulikuwa kuna watu wengi sana wa kunipinga, wewe umekuwa muuni sijui nini. Mnaambia bwana, mimi msanii. Wewe msanii gani hatukuoni? Yaani sielewi nataka kufanya nini. Nikajikuta tu nalia na tukaanguka mpaka chini kwamba career yetu hii tuachane nayo.
Leo tuko na Diku, jina lake halisi anafahamika kama Faridi Mbegu. Diku ni kijana ambaye amecheza kule ndani kama ni mwanafunzi ambaye anapenda sana masuala ya soka, lakini yuko kinyume na brother yake Masalu. Before tulimfahamu kwa jina la Cholo, lakini sasa anafahamika kwa jina la Diku. Usiyoyajua ndani ya kazi yake na nje ya kazi yake, right now unaenda kuyafahamu mengi sana. Huyu hapa Diku.
Yo yo, kwa majina naitwa Faridi Mohamed Mbegu almaarufu kama CK Cholo Kobisi Mtumbadi. Sasa hivi naenda kama Diku wa zahanati ya kijiji. Wakati napewa skripti ya kucheza kama Diku katika zahanati ya kijiji, kitu ambacho kilikuwa nakifikiria japo sio sana, ila kilikuwa kinanifikirisha sana ni kuhusu kunyoa nywele, kutoka katika karakta ile ya mwanzo kuja katika hii karakta ya Diku. Je, nilikuwa najiuliza watu watanipokeaje katika hiki kitu nilichokifanya. Hiko ndo kitu ambacho kilikuwa kina utata kidogo kutoka katika karakta ile ya mwanzo kuja hadi karakta hii ya Diku. Sini ninayoipenda ni ile sini kakaangu anatoka baharini anarudi na samaki mkubwa. Ni ndoto yake ya muda mrefu sana, alikuwa anawishi siku moja aitimize, na baba akiwa hai. Anarudi ananikuta mimi nimekaa kibarazani pale nalia, yani tayari msiba umeshatokea. Kwa hiyo yeye anavyokuja, anavyoona tu ile reaction, anakuwa ile furaha yake ambayo ametoka nayo baharini inabadilika. Na mimi baada ya kumuona kakaangu nikamfuata pale tulivyokuwa tunakutana, ile eyes contact, I say sini ilikuwa hot sana, na sikumwambia kitu chochote, nikajikuta tu kama nimemvamia hivi, nataka nimwambie, yani sielewi nataka kufanya nini. Nikajikuta tu nalia na tukaanguka mpaka chini. Ile sini ilikuwa ni kali na tulishuti kwa kutumia muda mrefu sana. Hiyo sini naipenda sana.
Nauma wangu moyo.
Mimi na Mbwana, uzuri au ubaya, katika zahanati tumecheza sini moja tu, na hiyo sini moja imekuwa kama sini 100 kwa sababu na ukali na watu wenyewe walioshiriki katika hiyo sini, na ndo sini ambayo unaipenda na hata ukifuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram nilivyoiposti, niliandika maneno mengi sana kwa sababu nilikuwa na wishi siku moja nikutane naye katika kazi.
Wewe Diku, mbona una kidomodomo sana eh? Sasa ili karatasi moja sijui mbili ndio itafanya pale jalala hapa.
Lakini inabidi tuwe wastaarabu kwa vitendo, ni ushauri tu lakini.
Unamshauri nani? Nikushauri mie Mbwana Samatta nalichezesha soka. So wewe unahangaika hangaika, unafikiri utakuwa feitoto? Wewe kuishi hapa hapa tu Mwembe Togwa.
Bwana
Niache! Niache nini?
Diku.
Niache!
Nini lakini ni watoto?
mwalimu huyo anadharau.
Basi usijichukulie sheria mkononi Diku, shida nini kwani?
Yeye mwenyewe ndo kanianza ukorofi.
Na wewe bwana nenda nyumbani.
Kanchania shati langu ona mwalimu.
Sawa, nenda nyumbani. Ah, nenda. Mama atashona, nenda.
Nakupiga mie.
Katika maisha yetu ya kawaida hivyo vitu vipo sana, na vipo kwa sababu watu huwaga wanaamini vitu wanavyoviamini wao. Hata mimi ukiangalia katika hii career yangu ya film au ya maigizo, nilivyokuwa naanza haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna watu wengi sana wa kunipinga, ikiwemo dada zangu, kuna mashangazi walikuwa wanaamini kwamba mimi hiki kitu ninachokifanya sicho, ila Kuna njia sahihi ambayo unatakiwa nipite ili niweze kufanikiwa. Kwa hiyo hivyo vitu vipo katika maisha yetu na vijana wengi sana wanakatishwa tamaa kutokana na familia zao au na watu wao wa karibu wanaowaamini na kuwaheshimu, wanashindwa kufata vile vitu ambavyo wao wanahisi ni sahihi na kufata vitu kwa matakwa ya mtu ili amridhishe. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, na kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kwamba tuamini kila mtu anachokiamini, kwa sababu katika kuamini ndio kwenye mafanikio. Haikutumia muda mrefu sana chemistry yetu ya mimi, Masalu pamoja na baba yangu Mzee Mbonde. Kwanza Masalu ni msanii ambaye namuappreciate. Nishaona kazi zake nyingi nzuri, ana uwezo mkubwa wa maigizo. Kwa hiyo nilivyokutana naye tu nilikuwa nasema huyu kwanza nisimchekee, nikimchekea atanifunika funika. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza nilikuwa na wish kufanya naye kazi. Hata yule baba ni mkongwe katika kazi za maigizo. Kwa hiyo tulivyokutana kila mtu alikuwa attention na mwezi huyu anajua huyu Cholo, anajua huyu Nawanda, anajua huyu Mzee Amiri Gumbo. Kwa hiyo tulivyokutana kulikuwa na umakini mkubwa sana, na hata ukifuatilia katika kushuti kwetu hakuna sehemu ambayo ilikuwa rahisi katika kushuti kama nyumbani kwetu, kwa sababu watu wote ambao tulikuwa pale kila mtu alikuwa anajua nini anakifanya na kimemleta nini pale. Kwa hiyo hata katika usomaji wa script unakuta kwetu watu wote washakariri script, na tukifika pale watu wetu wa production, madirector, makameramani walikuwa wanafurahi sana, kwa sababu wakifika pale tu wenyewe wanakuambia pale chapu tu, tukifika tunapiga pap tunaondoka. Kwa hiyo chemistry ilikuwa nzuri na haikutumia muda mrefu, kwa sababu kila mtu aliyekuwepo alikuwa anajua nini anafanya. Mimi ni shabiki mkubwa wa zahanati ya kijiji. Nawapenda watu wote wanafanya vizuri, lakini Biubwa ananifurahisha sana. Katika sini za kulia watu wengi zinawashinda kwa sababu unalia pasipo sababu, japo kuna sababu tu ya script, lakini kuna kuwa haikugusi labda wewe kusema kiasi cha kwamba wewe unalia. Mimi binafsi katika kulia, nikiwa nalia naisoma tu script, najua kwamba okay, main point ya kulia inaanzia wapi, inaishia wapi. Na mimi katika kulia sifikirii chochote, simkumbuki marehemu baba, simkumbuki marehemu babu wala marehemu bibi, ila tu mimi na set mind kwamba hapa natakiwa nilie, ikishafika hapa inabidi nilie. Kwa hiyo nalia nini, kuiset tu akili yako kwamba natakiwa nilie. Unajua katika msanii kama msanii, kwanza kuhusu muonekano unakuwa hauna ile basic kusema labda ukimuona Cholo au ukimuona Diku atakuwa katika muonekano huu. Swala la muonekano msanii kwanza unapangiwa. Alafu mimi binafsi kuhusu swala la sanaa nimelivalia kibwebwe. Kwa hiyo mimi katika muonekano mimi natamani huwa au wanapenda sana kuwa na mionekano tofauti, kwa sababu ukishakuwa na mionekano tofauti unakuwa na uwezo wa kufanya kazi nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi katika muonekano kwanza huwa napenda tu kwamba baada ya muda fulani nibadilike. Kwa hiyo hata hizi kuwa katika muonekano ule wa rasta kuja huku nilipo sasa hivi, ni kwanza kuwa rasta pia ni, kabla sijawa rasta nilikutana na vipingamizi vingi sana kwa wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, wewe umekuwa mweupe sijui nini. Naambia bwana mimi msanii. Wewe msanii gani hatukuoni, unafugaje manywele hivyo kama chizi? Mama nyoa, sijui nani nyoa. Kwa hiyo mimi ni tu nilikuwa natamani tu kuwa na rasta kwa sababu umri ulikuwa unaniruhusu na kwa wakati ule nilikuwa naweza kuwa vile nilivyokuwa. Kaambia bwana mama, mimi ikifikia wakati nitanyoa. Ndio hivyo nimenyoa sasa hivi niko hivi, vile nilikuwa najipenda hivi pia najipenda, na watu wategemee kuniona katika mionekano mingi tofauti tofauti. Mimi mpira ushaniumiza sana. Mpira yani zamani nilikuwa nafuatilia sana mpira na nilikuwa napenda sana mpira. Timu yangu ilikuwa Man U kwa mbele, kibongobongo nilikuwa na timu fulani hivi nisije nikaitaja nikakosa ubalozi sehemu nyingine.
Mpira mimi kilichonifanya kwanza ni stop kufuatilia mpira, nilikuwa nikifuatilia mpira, yani nilikuwa so emotional, yani nikiona timu yangu imefungwa nalia na nini, unajua tena mpira mwezio ubishani, mnaweza mkakaa hivi kijiweni mnabishana kuhusu mpira, bwana kuna hili kuna lile. Yani niko hivi, kwa nini mimi najitesa hivi naumia hivi, kwa nini hiki kitu nisiachane nacho? Kwa hiyo nikawa napunguza vile vile taratibu, mara siangalii, nikawa mwisho wa siku nikawa ule mshabiki wa mbali. Timu yako imefungwa poa, imeshinda poa, imefungwa poa. Yani kiukweli, kiuhalisia mpira nilikuwa nafuatilia zamani, na hata hivyo idea ya mpira ninayo kwa sababu nishacheza sana mpira. Lakini sababu ya kuacha mpira, nilikuwa nikicheza mpira wale watu ambao niko nao karibu wao wanapewa sifa nyingi kuliko mimi. Nikaona hivi, jamani, mimi kweli kipaji changu mpira au nitafute kazi nyingine ya kufanya? Lakini nikija huku katika maigizo nikifanya hata kidogo, watu wanapenda, wanaheshimu, mwanangu unaweza. Kaona mpira ngoja niachane nao, nidili na hiki kitu ambacho watu wengi wanakipenda, hata mimi mwenyewe nakipenda kuliko mpira.